Na mtazamaji, wafuasi wa Maina Njenga waweza kufichua mpango wao mpya baada ya polisi kuweza kutatiza na kuvunja mkutano wao uliopangwa siku ya leo. Leo mapema katika moyo wa Nyeri, hali ya kutazamia iliweza kutanda, huku wafuasi wa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga wakisimama bila kuyumba katika kujitolea kwao kuendelea na mkutano huo uliopangwa. Uwanja wa maonyesho wa Kabiruini ulichaguliwa kama ukumbi wa mkutano huo. Sasa uliweza kujawa na kuongezeka kwa uwepo wa polisi katika eneo hilo na hivyo kuweza kutishia na mkutano huo ukaweza kuhairishwa. Madereva awali waliokuwa wakivuka kaunti hiyo mnamo Disemba tarehe 30 walikutana na vizuizi kadhaa vya polisi visivyotarajiwa vilivyowekwa kimkakati kuzuia majaribio yoyote ya kuitisha mkutano huo wa Maina Njenga. Uwanja wenyewe wa kihistoria umekuwa kitovu cha utekelezaji wa sheria uliopewa jukumu la kuzuia wafuasi na viongozi kushiriki katika hafla hiyo ya Maina Njenga. Eneo la sasa la Maina Njenga bado halijaweza kujulikana alipo na hali ya sintofahamu imezidi kuendelea, hali inayozidisha hali ya wasiwasi, huku washirika wake sasa wakiweza kuahirisha mkutano huo na kuweza kupostpone huku wakitoa tarehe mpya. Nikirejelea taarifa ya awali ya tuko.co.ke, wafuasi wa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga wameshikilia kuwa mkutano wao utaendelea jinsi ulivyopangwa. Maafisa wa polisi wameongeza doria kuzuka uwanja wa maonyesho wa Kabiruini. Hata hivyo, taarifa nyingine ya awali iliweza kusoma hivi kama unavyotazama: Contacted Kikuyu Council of Elders Nyeri Branch Chairman Muthoga Kirethi on Sunday said the meeting had been rescheduled to a later date. It has been pushed to another date. Thank you, Mr. Muthoga said in a brief phone interview with The Nation. The ban came after Deputy President Rigathi Gachagua recently raised an alarm over alleged re-emergence of the outlawed Mungiki sect in his Nyeri backyard.